Asante sana katibu mkuu, asanteni sana waheshimiwa wote mliohudhuria hapa, asanteni sana. Sasa hivi nataka kumkaribisha, kuwajulisha kwa huyu mtu ambaye mlituchagulia kwanza. Yuko wapi huyu? Huyu ndio mtu ambaye amenileta hapa Mbeya. Huyu mtu mlimchagua, yeye alijitolea kwa ajili ya kupigania CHAUMMA. Tunaomba wengine wajitokeze, wawe wengi, ili sisi tuwe na nguvu zaidi katika mkoa huu. Asante sana. Chama cha Ukombozi wa Umma kinasema kwamba sisi tumeshakuwa ndugu zenu, tunaungana pamoja. Na mmetuunganishaje? Mmetupa kiongozi wetu. Kiongozi huyu ndio atakayefanya kazi vizuri kwa kazi iliyo takatifu nzuri, sio kama vile kazi za watu wale wa chama kingine, chama cha kijani kile. Chama cha kijani chenyewe kimezoea kuwasumbua wananchi. Mambo ya kusumbua wananchi hayafai. Tunataka uwahudumie wananchi tu. Ukishafanya kazi ya kuwahudumia wananchi, ndio utakuwa umetenda wajibu wako. Wajibu wako ni kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wa nchi hii. Tunajua kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025. Chama hiki kimekwisha kubali kwamba kiko tayari kushiriki katika uchaguzi ujao, na wako wengine wana manung'uniko na sisi pia tunao manung'uniko. Mimi niwaambieni, mimi nilikwenda kupiga kura za serikali za mtaa pale nyumbani kwangu napokaa Mikocheni. Nilipokwenda pale, wale kina mama niliwakuta pale wakachukua fomu zile wakanipa. Ndipo wakaniambia chunga kile pale mzee, nenda kapige kura. Kwenda kule kuangalia zile karatasi, naona zile kura karatasi zote zimeshapigwa kura, karatasi zote zimeshapigwa kura. Kama sasa ya mambo gani? Nikarudi mimi, jamani, vipi hizi karatasi ninyi? Ah, mzee, basi samahani sana. Basi mzee na nini, maneno mengi. Unajua watu wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hao wamesomea lugha ya uongo, ni uongo, wanadanganya wananchi. Ah, mzee samahani, ni bahati mbaya na nini. Wakachukua zile karatasi nikawapa, wakanipa zingine. Ndio nikaenda kutumbukiza kwenye hilo sanduku, nikapiga kura yangu mimi. Hawa watu tabia zao sio nzuri, wanataka kuharibu nchi hii. Hii nchi sio kwamba wao ndio watakaoendelea kuitawala tu, watakuja na watu wengine. Sasa sisi tunachotaka ni kura ya mwananchi isiheshimiwe. Mwananchi anaondoka nyumbani kwake anakwenda kupiga kura. Mbona kura haziheshimiwi? Kura ni kitu muhimu cha wananchi. Kama wananchi wote mtagoma kwenda kupiga kura, wao watajivunia nini? Watajipitisha wenyewe. Wananchi hizo wanapoendelea hivi watakuja kuwa na siku moja hawakupiga kura. Nataka kura ya mwananchi ihesabiwe, aliyeshinda awe ameshinda kweli, na aliyekuwa ameshindwa awe ameshindwa kweli. Basi hatuna kitu kingine tunachotaka. Sisi tunasikia kuna mtu mmoja, nani, kiongozi mkubwa anapita huko anasifa, anasema tutawashinda tu. Sasa unajisifu utawashinda tu, unafanya kama sisi vile ni watu ambao hatustahili. Sio tabia nzuri ile tabia ya kihuni. Mtu mzima hustahili kufanya mambo namna hii. Kutuambia namna ile sisi na sisi tumeacha shughuli zetu tumekwenda kupiga kura, unakwenda unajitapa kwamba tutawashinda, sisi tunakuja tutawashinda. Sio vizuri. Waachie wananchi waamue kupiga kura, na tunasema Mheshimiwa Rais, tubadilishe wale watu wanaosimamia uchaguzi na wanawake na wale wanaume waalimu wa shule wanaosimamia uchaguzi, waalimu na watu wengine wanaosimamia uchaguzi.
Wote tunajua wale watu njaa, unajua CCM inatawala kwa njaa. Wale watu wanajua sisi tukishamaliza hapa tutakwenda kupata posho, lakini ndio unaipoteza haki yako. Mimi nawaomba wananchi, tafadhalini sana, angalieni sana haki za wananchi. Sisi hapa Mbeya hatukuja hapa kufanya kampeni. Watu hao wamejifanyia kampeni wenyewe, wamekwenda kwenye uchaguzi, wamepigiwa kura na wananchi, wananchi wameamua kuwachagua. Ile ndio heshima tunayotaka sisi, hatutaki kitu kingine cha zaidi. Tabia hii ya CCM walioitumia, walioifanya miaka yote, mimi hawezi kunidanganya, maana mimi ni mtu mzima, ni mtu mzima kabisa. Hawa watu ni watu ambao hawafai, watu wa hofu. Tangu tumepata uhuru wa nchi hii, tangu wa uhuru, wengine hapa ni wadogo wadogo, watoto wadogo wadogo wengi, tangu uhuru. Wakati wa uhuru sisi tulikuta kuna chakula shuleni. Mimi shuleni nilikuwa nakwenda tunapata chakula bure, chakula tunapewa free of charge. Baba yangu alikuwa anatakiwa kununua tu uniform za shule basi, daftari tunapata shuleni, chakula tunapata shuleni, asubuhi uji sawa, mchana saa 7 tunapata ubwabwa na kuku au ubwabwa na nyama, saa nyingine tunakuwa na nini na maharagi tunakula bure kabisa. Na saa 10 tunapata chai free of charge. Haambiwi mzazi kuchangia wala na nini. Kina mama sikilizeni, karibu wengi hapa ni wazidi umri, hakuna kuchangia. Hawa watu wasisema walikula zile hela zote wao. Hela zilikuweko ziko pale zinatolewa hazina. Kwani sasa hivi tukitaka kuwalisha wananchi chakula tutafanya nini? Hivi mtu ametoka hapa Mbeya amekuja Dar es Salaam, alafu kule amepata na maradhi anaumwa, nani atakayemwangalia yule mtu? Ni nani atakayemwangalia? Wewe utakuwa ukitoka huku saa 6 unampelekea chakula kule hospitalini. Mimi nilikuwa nimelazwa Muhimbili mimi mwenyewe, hakuna chakula pale, watu wanahangaika, wanawake wakitaka kuzaa wanaambiwa watoe pesa. Kwa nini watoe pesa? Ile ni haki ya mtu. Serikali lazima itoe huduma kwa wananchi. Huduma ni wajibu wa serikali. Kwa nini mtu ajihudumie yeye? Nilimsikia mkuu wa mkoa mmoja anasema, mama mmoja alizungumza, akasema mimi naenda hospitali, wale wananiambia hakuna pesa. Mkuu wa mkoa akageuka akamwambia, nenda kumwambia mume wako akununulie hivyo vifaa vya kwenda hospitali. Hivi inastahili kweli ile kauli? Mbona ni kauli ya ajabu sana. Akamzalisha yule mama. Ile kauli ni kauli ya kwamba umesha madaraka yamemchosha. Yaani mtu anaongea anachotaka. Hawa ndio matajiri wako hawa. Si mnajua hata rais sisi ndo tunamlipa. Na wale wote makarani wote sisi ndo watakuja hapa wanasumbua mtu anafanya biashara yake hapa. Kwa nini unamsumbua huyu mtu? Huyu mtu ana haki ya kufanya biashara. Sio tabia nzuri. Mimi ningewaomba watu wa CCM, sio kwamba tunasema watu wamechoka. Watu wamechoka. Unakaa unawaonea wananchi, wananchi wanakuwa hawana haki. Kwa nini hawana? Angalia hapo. Ndio haki gani? Watu wanafanya biashara hao wanalipa kodi wote hapa. Wote hapa wanalipa kodi hapa. Hivi mnashindwa kuweka hapa kutengeneza hii barabara, kufanya barabara iwe safi? Lakini ni tabia mbaya. Lakini kama anakuja rais hapa, hii barabara sitatengenezwa. Haitengenezwi kwa hela za nani? Sasa kwa nini hamtengenezwe barabara yenu? Hawa watu hawa, amueni nyinyi watu wa Mbeya, msiwape kura. Msiwape kura, hawa ni madhalimu. Kwa nini wanafanya hivi? Kama hawawezi waondoke. Kwani wakiondoka hiyo ndio kazi hii, hii nchi itashinda kuongozwa. Vijana wako wataongoza hii nchi. Kwa nini wanafanyia watu namna hii na kuleta jeuri? Wameokota mzee mmoja sijui alikuwa kabila gani, wakamleta pale kwenye nani, basi siku hizi anaongea ongea ovyo.
Mtu badala ya kuambia wananchi maneno yanayostahili, unawaambia wananchi maneno ya fidhuli, ya kiburi. Kwa nini unaongea kwa kiburi kwa wananchi? Wananchi ndio wenye mamlaka ya kuweka kiongozi wao pale. Wananchi ndio wanayo mamlaka ya kuweka kiongozi wao katika uchaguzi ulio safi. Na kuna wenzetu katika vyama wameanza, wameleta, wanagoma, wanasema hapana, huu uchaguzi ufanywe vizuri. Tunataka uchaguzi uwe safi, hatutaki uchaguzi wa ovyo ovyo. Wananchi wameshamkataa huyu mtu, hatoi huduma yote, wao wanamrudishaje pale? Mnarudia kura, mnatia pale kura, na kwa nini mnafanya vitu vya namna hii? Sio tabia njema. Mimi ninasema wananchi wa Mbeya, ninyi si mnakwenda Dar es Salaam siku zote? Si mnakwenda Dar es Salaam kule? Ndio. Sasa ukiumwa kule, nani atakuhudumia hospitalini? Na wale hao sisi ndio waliondoa zile pesa za chakula. Tuliambiwa wakati ule kwamba Mwalimu Nyerere alisema, oh, hizi pesa zitarudi baada ya vita ya Uganda. Zimerudi? Zimerudi? Mpaka siku ila leo umekiama, hakuna pesa iliyorudi. Hawa DC hawana kazi, wana kazi gani? DC ana kazi gani? DC hapa umemwona DC hapa ana kazi gani? Hawana kazi wale, ni watu wa ajabu ajabu tu. Tulipokuwa sisi huko nyuma, nchi tangu uhuru sisi tupo. Nyinyi hamjui jamani, hamna habari ya DC wala ya nini. Na nchi ilikuwa inakwenda vizuri, watu walikuwa wanapata haki zao hospitalini. Sisi tulikuwa tunapewa maziwa, tunapewa maziwa kila Ijumaa, Alhamisi, maziwa tunapewa, na kikombe kikubwa kabisa kimejaa maziwa tunapewa bure, sio kwa hela, hatununui. Sasa siku hizi wanaambia wazee wako watoe pesa wanunue, yaani pesa kwa sababu wao hela zote wanachezea, ndio wanaambia eti nini mna hela za kuchezea? Hakuna, hatuna hela za kuchezea sisi. Hela zetu tunatuambia tuweke pale, tunaweka pale, tunajua wakati wa shida zitawasaidia. Sasa hazitusaidii wananchi, zinawasaidia wananchi, haziwasaidii hata dakika moja, haziwasaidii. Angalia hii barabara, barabara hii ni ya nani? Kwani hapa hakukai watu hapa? Lakini CCM ni chama cha magereza, watu wanakula pesa za wananchi na hawajali. Wao kazi yao ni kuambia lolote wananchi. Kamwambie mume wako akuzalisha. Mume wake atazalisha vipi huyu? Huyu mama anataka haki yake, apewe haki yake huyu mama. Unamwambia ni kitu kibaya. Kwa hiyo mimi nasema wananchi, tunawaombeni sana watu wa Mbeya. Uchaguzi unakuja, mje mchukue fomu, mchukue kiti, mchukue nafasi za kugombea nafasi za ubunge. Tuna nafasi za udiwani, tuna nafasi za urais. Chama chetu kinakaribisha kila mtu anayetaka kugombea nafasi ubunge, udiwani na urais. Uchaguzi huu uwe mfano, uchaguzi huu mfano, asibaki hata mtu mmoja bila nini. Nafikiri watu wengine huwa wanajificha nyuma ya nafikiri kwamba wewe ukachukua fomu. Usichukue fomu kwa nini? Kwa nini usichukue fomu? Chukua fomu, njoo Chaumma uchukue fomu. Mtamwona hapa mwenyekiti wetu wa tawi wa chama, ndio itakufanya uweze kugombea. Hii kadi ndio itakufanya uweze kugombea. Mwenzenu pale sasa hivi ni mwenyekiti wa mtaa huu. Ni kitu gani kinafanya aweze kugombea? Ni kadi hii ya chama. Kwa hiyo tunawaombeni sana, kadi, anayetaka kupokea kadi aje achukue kadi. Vijana chukueni kadi. Wewe si una miaka 18 na kwenda mbele. Asante. Asante. Kijana yule hapa anachukua fomu, anachukua kadi.
Geukia huko.
Tena nawaambia tarajiwa wale pale, unaona wale hao.
Geuka kule. Kalia.
Piana, kama unaweza wajipange foleni, wajipange foleni wote.
Ndio vijana wa CHAUMMA hawa
Taifa la leo, ingawa serikali ya CCM inawaweka nyuma. Wakina mama na wazee, jamani, mbona nyinyi hamjitokezi? Akina mama wenzangu, mbona mnaniangusha?
Ipiana pale
Akina mama, sogeeni.
Ipiana.
Sogeeni, leo mmepata bahati ya pekee kupewa kadi na mwenyekiti wa chama. Sogeeni. Mmesikia madhara ya wakuu wenu wa mikoa. Mwingine anamwambia mwanamke akazalishwe na mmewe. Nimeona klipu ya mkuu wenu wa mkoa anasema wanaume mnaopigwa na wake zenu mwende kwake mkajiandikishe. Hizi ndio kazi tulizowatuma kweli? Watu hawa wanalipwa kodi zetu, wanaongea mambo ya ajabu na ya ovyo ovyo yenye kejeli na dharau namna hii. Ni kweli wanawake wa Mbeya mnawapiga waume zenu? Niko hapa kwa niaba ya wanawake wote Tanzania hii kwa ajili ya kusimamia na kutetea haki zenu. Bwana Ombela hatufai, na akituchezea Chaumma tunamburuza mahakamani akafute kauli yake hii. Jitokezeni mpokee kadi kwenye mkono wa baraka wa mwenyekiti wetu.
Haya, kadi zingine mtazipata ofisini kwa hayo barua. Watu wanakuambia wewe unakwenda unaumwa ukatoa hela za kununulia chakula, sio sawa hata kidogo. Mimi nimetembea Ulaya kila mahali nakwenda, nchi zote duniani wanagawa chakula kwa wananchi yote, Urusi, Marekani, Uingereza, kila mahali, Skandinavia, kila mahali wanagawa chakula, Ujerumani, kila mahali. Ukienda saa 6, ukienda saa 6 na njaa, wanagawa chakula pale, watu wengine wanapata chakula. Kwa nini sisi tusiwape watu wetu chakula? Ni lazima chagueni CHAUMMA, chagueni viongozi wenu ninyi. Msingoje CCM ndio wachagulie viongozi, hawawezi kuwachagulia. Chagueni ninyi wenyewe, ili sisi tutapambana huku uchaguzi uwe sawa. Kwa hiyo jamani, sisi leo tumefika hapa baada ya madhila mengi kama alivyoeleza mjumbe mwenzangu hapa wa kina mama ambaye alikuwa amechukua cheo cha. Tunakuombeni sana, tusije tukaacha kuchagua viongozi kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Na mimi nitarudi tena hapa wakati tunapofikia kusema mengi. Sasa hivi sio wakati wa kusema mambo mengi. Huo wakati unakuja hapa mwezi wa 9, wangapi, wa 7, wa 8, tutakuja tena hapa. Tunawaombeni sana. Namwomba bwana mtarajiwa wetu azungumze na yeye kidogo na nimsikia anasemaje.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza nashukuru kwa kufika mtaa wa Soko, kata ya Ruanda, wilaya ya Mbeya mjini. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Hawa watu wote unawaona hapa walikuwa na hamu ya kukuona, ingawa tunatangazia kwamba leo watakula ubwabwa, na kweli watakula ubwabwa. Tumeandaa kama sahani chache tu watakula ubwabwa. Lakini tunakushukuru sana. Najua mimi nitaendelea kuongea nao vizuri ili kujenga chama. Ndio najua tutaenda kuongea huko ili tuweze kujenga chama Mbeya mjini. Lakini tunatangazia kila mwananchi mwenye kutaka kugombea udiwani, nafasi ziko wazi. Ubunge nafasi iko wazi. Kwenye urais siwezi kugusa, kwa hivyo mwenyekiti yuko mwenyewe yuko hapa. Asante sana.
Asante sana. Huyu ndio Jembe letu sasa hivi, nendeni mkamkabidhi kwa mahitaji yenu yote yanahusu mtaa huu hapa, atatoa ushirikiano wa hali ya juu, na sisi tutakuwa tunasikiliza tu, lakini mambo mengi atayatenda yeye katika sehemu hii. Baada ya kusema hayo machache, mimi ninaomba kama mtu ana maswali, swali lingine lolote linalohusiana na mkutano huu au aulize, tafadhali sana. Asante.
Awali ya yote nipende niwashukuru wazazi wangu na wazee wangu na vijana wenzangu. Kwa majina naitwa Peter Bernard Tweve, mzaliwa wa halmashauri ya jiji la Mbeya, mkulia halmashauri ya jiji ya Mbeya ndani ya kata ya Iyela, lakini pia ni mwenyeji wa kata hii ya Ruanda. Swali langu, Mheshimiwa Mwenyekiti Hashim Rungwe, tumekuheshimu, tumekupa ridhaa kwa kutupatia mwenyekiti wa mtaa wa Soko. Sasa basi, unatuhakikishieje kwamba wewe chama kiendelee kudumu hususani zaidi ndani ya kata ya Ruanda, ndani ya mtaa wa Soko? Tunataka utuhakikishie. Je, tunahitaji ofisi ya chama, lakini pia tunahitaji uwepo wako na chama chako kiendelee kudumu ndani hapa. Asante sana.
Asante, naomba mwenyekiti ujibu.
Tumepokea swali la kijana aliyeuliza hapa, nami nitahakikisha kwamba jambo analolitaka tutalitekeleza, na ili ofisi ya katibu mkuu atalipokea na hili swala watashughulika nalo bila wasiwasi wowote.
Asante sana mwenyekiti.